Tulikuwa tuna ma legend ambao bado wapo kwenye tasnia yetu. Sisi ni ndugu zetu, kaka zetu. Shafi yuko huko Marekani, lakini Edo Kumwembe tuko naye studio.
Marekani, yes.
Mimi binafsi nimepata bahati ya kufanya naye uchambuzi mechi nyingi zaidi.
Yeah.
Edo, neno lako pia kwa kila mtu na watazamaji.
Yeah, nashukuru kwa hiyo opportunity ambayo ilitokea. CEO Patrick Kaimele alinicheki tufanye hii kitu. Dr. Liki Abdalla, shukrani sana kwa sababu nilifanya World Cup ya kwanza Dr. Liki mwaka 2006. Fikiria sasa hivi ni miaka 20 baadaye.
Ndio.
Ya miaka 20 baadaye nimekuja ninafanya naye tena hapa.
20.
Na kitu ambacho Dr. Liki amekisema nataka niambie watazamaji na watu wanaonisikiliza ni kwamba mazingira kwangu mimi sijawahi kufanya World Cup bora kama hii kwa maana ya mazingira.
Ya mazingira.
Ukiachana na tournament as well. Mimi na Dr. tumekuwa studio kwa miaka mingi. Quality ya hii studio, maandalizi ya kila kitu, kujiandaa. Kuna vitu vingine uliniambia siku moja Fatma anatoa siri nyuma ya pazia, yani chakula, buffet and everything. Yani huwezi ukaja hapo ukashindwa kuperform kwa sababu ya visingizio kwamba oh unajua, oh unajua.
Ya visingizio.
Lakini vile vile kitu kikubwa ni shukuru familia ya Bakhresa. Siwezi kuficha kwa sababu nadhani ni muda ambao watu wameangalia kombe la dunia kwa bei rahisi.
Yes, and comfortable.
Ndio.
Yani kwa bei rahisi sana. Kila sehemu Azam, Azam, Azam. Hakukuwa na kisingizio dokta kile cha kuaga kwamba naenda sijui baa kuangalia mpira ni shilingi 28,000 tu imekushinda.
Yes.
Kwa hiyo naomba sana inapotokea kama kuna michuano wanaweza wakainunua kwa ajili ya Watanzania. Watanzania hawana kipato kikubwa, ya wafanye hivyo, na sisi tutakuja hapa inshallah kwa ajili kama kuchambua, kubadilishana mawazo. Lakini mimi nawashukuru sana sana sana. Mechi 104 live kwa shilingi 28,000 ni kitu kikubwa mno ambacho Mwenyezi Mungu atawalipa.
Amina. James, wewe nakupa dakika moja tu kwa niaba ya timu nzima ambao tulipokea wageni wetu hapa katika kipindi chote hiki. Dakika moja.
Okay. Kwangu mimi naweza nikasema ilikuwa ni fursa kubwa na umeona timu, mimi ni mwenyeji, naweza nikasema nimewahosti, ni wakubwa zangu, niliwaona, walini inspire kwa namna moja. Dr. Ricky kama ilivyo, lakini Edo Kumwembe, timu ya ndani humu, namna ambavyo watu walikuwa wanajitoa, tumefanya kazi kwa ushirikiano tunamaliza, lakini mi kwangu pongezi zaidi zinaenda kwa management. Ukitoa management, wafanyakazi wote, angalia namna ambavyo watu walikuwa wanashirikiana.
Ndio.
Kutuona sisi tunafanya hapa, lakini kuna watu wengi nyuma huko. Juzi nilikuwa na watu mtaani wanasema, bwana, nyinyi ndio wale watu ambao kila tukiwasha TV muda wote tunawakuta amlali. Lakini kuna watu wanaosababisha tuendelee kuwa hapa. Kuna watu hawaonekani hapa lakini wamefanya kazi kubwa sana. Ma floor managers, watu wa sound, ma producers, wachangaza picha,
Ma producer.
Yeah.
ma producers kama bwana mdogo Adriano James, wakina Gifty Macha, Mohamed, kazi kubwa imefanyika na tunashukuru kwa Watanzania wametuheshimisha na kile tulichowaahidi. Tuliwaambia kwamba mgeni anakuja nyumbani, kwa maana ya kwamba hawana haja ya kuhangaika kwa sababu majira ya Marekani na huku ni tofauti. Mpira tutakuletea muda wowote sebuleni kwako. Na kweli kwa bei rahisi, amesema hapa Legend, watu wamepata kile. Watu walikuwa na kila siku watachagua mechi, wataonesha mechi chache, lakini 104 ndio tunaimalizia hapa
Zote 104.
Ndio.
na tumeona machozi ya legendary Messi.
Unaruhusiwa kuihukumu AzamTV kama haijakupa kile ambacho ilikuahidi tangu tunazindua na kukuthibitishia kwamba tumepata haki ya kuonesha mechi 104 live kwa lugha mbili tofauti, lugha ya Kiswahili pamoja na lugha ya Kiingereza. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki, jamani, safari ilikuwa tamu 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 kweli kweli. A-list ya wachambuzi, lakini pia watangazaji mahiri, watangazaji wote wenzangu ambao wameshiriki kwenye jukwaa hili la Kiswahili. Tunawashukuru sana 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 wote waongoza sakafu, ma directors, sijui ma producers, tunatamani kumtaja kila mtu.
Kwa niaba waje wachache tuage.
Natamani kila mtu aje kwenye jukwaa hili jamani, kama inawezekana, lakini ndio hivyo, najua umechoka. Mimi kwa niaba ya wote, Fatma Abdallah Chikawe nasema asante.
Igwe.